Leo ni siku yetu ya uchaguzi, watu tuchague kula kanyama, lakini hapo ni nani ketu
Lakini huoni kama ni sehemu ya kuonyesha rushwa?
Hapana.
Kwa sababu sheria inaruhusu. Mheshimiwa diwani, twende kwenye ukweli. Wewe ni diwani, mimi ni mgombea ubunge. Sheria inaturuhusu kuwapikia watu chakula? Inaturuhusu diwani?
Lakini sasa ni kahela ketu sisi wenyewe wanachama.
Hela yise sawa. Sheria ile tuzunereja atuchagidomu ngana. Ango pyetere gombela nane na CCM. Ele tuzunereje sheria. Mimi sikatai, mtuambie sheria inaturuhusu. Taratibu, kanuni za chama zinaturuhusu. Hili ni swala la kikatiba.
Sawa.
Si tuko pamoja?
Sawa.
Kwamba ukienda ukapika chakula kwa ajili ya wapiga kura, ukawapikia chakula, katiba ya Chama cha Mapinduzi inaruhusu?
Sikiliza kabisa.
Yani ni kwamba sawa, yani sikiliza sasa tukueleze ni kwamba.
Swali langu ni hilo tu.
Chama kama chama.
Wewe, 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 hiyo kura sitaki. Hiyo kura sitaki. Hii kura sitaki. Hii kura sitaki. Hii kura sitaki. Huwezi ukatiki kura ya mtu. Mwacha atiki mwenyewe.
Tumeita mkawa mpo. Kwa hiyo hapa tunarudia mara ya mwisho, kila mmoja asikilize jina lake ili afanye nini?
Wengine hatujaitwa.
Aingie.
Wengine hatujaitwa.
Maana yake sio mjumbe. Kama hujaitwa maana yake wewe sio mjumbe.
Ni mjumbe halali.
Tunawaita wajumbe halali.
Waje makatibu tawi hapa, waje hapa makatibu tawi.
Jina langu.
Aje makatibu tawi waje hapa kama sio wajumbe sisi.
Kuna wenye viti wa moja wa wazazi wapo hapa.
Kwamba
Mwenezi huyu atakosa uhalali.
Sikiliza mimi wewe usinanie bwana.
Hatujaitwa hapa.
Ndio, na majina mengine hayamo.
Hatujaridhishwa na mienendo ya uchaguzi katika jimbo la Chato Kaskazini. Kuanzia asubuhi tumeona baadhi ya maeneo vituo vimehamishwa umbali wa kilomita 2, kilomita 1 pasipo kuhusishwa sisi wagombea, hali iliyosababisha usumbufu mkubwa sana kwa wananchi, lakini ambao ni wajumbe, lakini pia hata vijana wetu ambao tulikuwa tumewaweka kwa ajili ya uwakala. Lakini baadhi ya watu, kuna vituo vingine mpaka saa 8 mchana watu wamezuiwa kuingia kwenye vituo wakiambiwa hawana sifa kwa sababu tu ya kwamba huyu yuko kambi fulani. Lakini wengine wamepikiwa chakula. Eneo la kupiga kura haliruhusiwi kupika chakula wala kugawa chakula. Watu katika kijiji changu nilichozaliwa Buzirayombo imechinjwa ng'ombe, lakini pia wameletewa michele, watu wamepikiwa chakula ili waweze kupiga kura. Sasa kwa namna hii tunatafuta mbunge anayeweza kununua watu, hatuwezi kukubali. Ili tuwe na usawa, walitakiwa wafate misingi ya Chama cha Mapinduzi inayotuelekeza kutenda haki, kupiga kura ili kila mwananchi aweze kumchagua mtu anayemtaka. Lakini hizi swala la propaganda, TAKUKURU nimewapigia, lakini hakuna kitu chochote walichoweza kuweza kufika katika eneo la tukio. Tumekaa pale, matukio ni mengi, watu walikuwa wanagawa hela kwenye vyoo, watu nyuma ya nyumba wanapeana makofia. Yaani kuna mambo mengi ambayo yamefanyika katika jimbo la Chato ambayo hatujaridhishwa nayo, na hasa mimi Cosmas Ismail Makongo, na ndio maana tunasema hatujaridhishwa na uchaguzi katika jimbo la Chato Kaskazini.